Watuhumiwa watatu wa jiji la Dar es Salaam wamefikishwa katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu wakikabiliwa na mashtaka ya uhujumu uchumi ikiwemo kuiba madini yenye thamani ya shilingi zaidi ya milioni 500. Washtakiwa hao ni Donald Njonjo mwenye umri wa miaka 30 mkazi wa Kigamboni, Gamba Muyemba mwenye umri wa miaka 51 mkazi wa Tandika na Kashif Mohamed mwenye umri wa miaka 41 mkazi wa Upanga. Wakili wa serikali Jacqueline Nyantori amedai mbele ya hakimu mwandamizi mfawidhi Kelvin Mhina kuwa kati ya Novemba 30 mwaka 2017 na Juni 29 mwaka huu katika ofisi ya Tume ya Madini iliyopo Masaki waliiba madini ya dhahabu yenye uzito wa kilogramu 6.244. Katika shtaka la tatu inadaiwa kati ya Julai mosi 2018 na Novemba 31 mwaka huo huo maeneo mbalimbali ya wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam washtakiwa kwa pamoja waliuza madini ya dhahabu yenye uzito wa kilogramu 6.244. Inadaiwa kuwa kati ya Julai mosi 2018 na Novemba 31 mwaka huo katika maeneo mbalimbali walijihusisha moja kwa moja na muamala unaohusu madini wakati wakijua fedha hizo zinatokana na makosa ya wizi. Washtakiwa hawakuruhusiwa kujibu chochote kwa sababu mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza kesi za uhujumu uchumi. Hata hivyo, wakili amedai upelelezi wa shauri hilo bado haujakamilika, hivyo aliiomba mahakama ipange tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa. Hakimu Mhina ameihairisha kesi hiyo hadi Julai 29 mwaka huu. Washtakiwa hao wamerudishwa rumande kwani mahakama hiyo haina mamlaka ya kuwapatia dhamana washtakiwa hao. Mimi ni Anna Mbawala, Global TV.
Global Education Link inakukaribisha katika maonyesho ya 14 ya elimu ya juu ya sayansi na teknolojia. Maonyesho haya yatafanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja, Dar es Salaam. Global Education Link tutakuwepo katika kutoa fursa za udahili vyuo vikuu nje ya nchi katika kozi za aina zote, bila kusahau fani ya afya, biashara, uchumi, sheria na sayansi. Wawakilishi wa vyuo mbalimbali kama India, China na wengineo watakuwepo. Uchambuzi wa kozi za afya utafanyika na timu maalum ya madaktari katika dawati la Medical Tourism, na mkopo wa vyuo vikuu nje ya nchi utatolewa kuanzia asilimia 50 mpaka 70 bila riba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0656 200 200 ama 0677 600 100. Tukutane katika viwanja vya Mnazi Mmoja kutimiza azma ya serikali ya Tanzania ya viwanda kwa kutoa vijana waliobobea katika sekta husika. Global Education Link, kwa vyuo vikuu nje ya nchi. We show you how.